Ni tarehe 30 ya mwezi Januari, tuko hapa tena ndani ya Sports Gear kwa ajili ya kuzungumza ya kimichezo kupitia PMTV ukiwa na mimi Justa Julius ambaye leo hii nitakuwa na Juma Shabani mzee wa Toronto pamoja na GB 64. Uko fresh?
Godi kakimbia leo.
Nani kakimbia? Godi, Godi Yanga. Godi Yanga amekukimbia bwana.
Kapeleka vitu uwanja wa Azam.
Anasema mara mvua nyingi. Oh, niko Kibaha.
Mvua.
Oh, Juma wapi bwana mvua tunamjua.
Mvua kweli.
Analosema GB 64 ndo sahihi. Sasa hivi utakuta kwa zake njiani anapepea kwenda Chamazi.
Yaani
Chamazi.
Ila ni kipande.
kwenye timu ya leo apeleke vitu uwanjani kweli?
Timu ina jina la kizungu lile. Samsung inaitwa si Samsung si Uzi.
Housing.
Ile inaitwa housing. Kwa hiyo hayo wanapeleka vitu.
Peleka mambo kidogo, si unajua.
Mambo gani sasa?
Maandalizi.
Na maandalizi
Sio kwamba wenye uwanja wanafanya mazoezi sasa hivi.
Kama kawaida yao.
Kama kawaida yao.
Wale hawana ubaya nao. Hii mpaka mechi ya Simba. Kesho ndio utaona Azam wanafanya mazoezi asubuhi.
Basi sawa, sisi tuko hapa kuzungumza hiki michezo, lakini tukipiga story mbili tatu pia na GB 64. Vile vile tutakuwa tunatazama ni kipi ambacho kimeandikwa kwenye gazeti la leo la Mwanaspoti kurasa wa kwanza, pamoja na ukurasa wake wa mwisho. Tutakuwa na gia moja pekee kwa siku hii ya leo, ambapo moja kwa moja basi twende tukaipull gia yetu nambari 1. Gia ya kwanza tunaipull tukiwa na PMBet, ambapo promotion inayoendelea sasa hivi ni Royal Sports. Ipo, ni ongoing. Watu wanaendelea kujinyakulia pikipiki, watu wanaendelea kujinyakulia boxer na vitita vya pesa vya kutosha sana. Washindi wanatoka jumla kila wiki 100. Kwa hiyo kila wiki kuna pikipiki moja na pesa kiwango tofauti tofauti, wanashinda watu wengine 99. Baada ya yule mshindi wa kwanza kuondoka na pikipiki, mshindi wa pili anayefuatia hapo huwa anashinda 300,000. Anayefuatia mshindi wa tatu anashinda 250,000. Kwa hiyo pesa huenda inapungua hivyo mpaka mshindi wa 100. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwenye hawa washindi 100 na wewe jina lako lipo, kwa sababu kwenye washindi hawa 100 pia ambao wanakusanywa kila wiki, ndio listi hii hii itakuja kutumika kwenye ile promotion kubwa kabisa ya mwisho, kwenye ile project ya mwisho kabisa kwenye promotion hii ya Royal Sport, ndipo ambapo anatafutwa mshindi wa gari. Ndiye mmoja wa washindi ambao wameshinda kila wiki ndio ambaye atakuja kutafutwa ni nani atakayestahili kupewa gari kwenye promotion ya Royal Sport mwisho wa msimu kabisa. Kwa hiyo hakikisha upate pesa au upate pikipiki, lakini mwisho wa siku kwenye lile gari, ile ndinga inayotoka mwisho wa msimu, na wewe uwe ni mmoja ya watu hao. Moja kwa moja, Juma Shabani.
Naam.
Nilikuwa wakati GB 64 ameingia tu hapa, swali langu la kwanza kabisa nikamuuliza za mkutano, kwa sababu nakumbuka tangu kipindi kile hatukupata nafasi ya kupiga naye story, kumuuliza yani ile ilikuwaje kwaje.
Akasema nzuri.
Kwa kifupi GB, kifupi tu.
Mkutano unaenda vizuri, mkutano unaenda vizuri kwa sababu Tulishiriki.
Ulishiriki lakini?
Mkutano ulienda vizuri kwa sababu vitu ambavyo vilivyokuwa vinatakiwa virekebishwe, vilivyokuwa vinakwamisha mchakato, vyote vimefanyiwa kazi na vinginevyo walivyokuwa wanahitaji wanachama vimeongezwa. Kwa hiyo mkutano umeenda vizuri.
Pale ulikuwa upande upi kwenye zile vurugu?
Mimi sikushiriki katika vurugu ya eneo. Kwanza kulikuwa hakuna vurugu.
Wewe kulikuwa kuna Hebu
Ule ulikuwa mkutano wa familia. Watu wote mlitolewa nje. Vurugu imetokea basi.
Bosi, ndo nyinyi wenyewe mmetutolea.
Mlirekodi matukio.
Na hii, yani pale
Hapo umeona mlivyoabaa, eti watu wote mlitolewa nje. Aise. Kazi mnayo.
Pale kitu ambacho watu walipiga piga kelele baada ya lile swala la nini? La acha mwenyekiti, swala la nini?
Mwenyekiti.
Uwakilishi wa
Uwakilishi pale. Swala la uwakilishi, lakini ile nao inaonekana kama ni ukosefu wa elimu.
Okay.
Watu hawajui elimu ya demokrasia ni nini. Umeelewa? Kwa sababu siku zote demokrasi ziko za aina mbili. Sawa? Unavyoambiwa government of the people by the people for the people.
Yeah.
Si ndio? Serikali ya watu iliyochaguliwa na watu kwa ajili ya watu.
Watu.
Kwa lazima utapata tu representative. Kwa sababu huwezi ukaenda na ile type ya kizamani ya kidemokrasia direct democracy. Lazima utaenda na nini? Indirect, ambao ndio representative. Ina maana few people sawa elected au voted in order to represent the others.
Hapo
Sasa kama wewe hutaki kuwa represented, Sasa nini maana ya kupiga kura?
Kwani ugumu wake au tofauti wake uko wapi?
Kwa mfano wanachama wa Simba wamefikia milioni 1 au 200,000, tuweka 200,000 au 300,000. Where do you put them?
Hawaji wote obvious. Kwa sababu mikutano si yani tunaongea kitu.
Si usharuhusu sasa waje wote?
Kwani sasa hivi si wanaruhusiwa waje wote?
Si ndio hiyo sasa. Sawa. Mara ya kwanza wale waliorekebisha ile katiba waliweka kwamba yani few people wanakuwa elected katika matawi. Umeelewa? Kwenda kuwawakilisha wengine kwenye mkutano wa nini? Kwenye mkutano mkuu, si ndio? Sawa, ku make decision making na opinion za aina mbalimbali. Lakini wao wanachama wameng'ang'ania watu wote, yani wanachama wote. Sasa ndio let's say tumefika milioni 1, kila mtu anataka aje. Unafanyaje?
Ndio maana nimesema, ndio maana nikakuuliza hivi, tuongelee uhalisia, si ndio?
Tunaenda kuishi wapi? Baharini?
Sasa hivi Simba na wanachama wangapi?
Yaani ujue Justa.
Wanachama sasa hivi takribani 17, lakini baada ya kesi, baada ya kikomo.
Roughly tu.
Lakini sasa hivi ukomo ushatolewa. Kila mtu sasa hivi anaruhusiwa kuwa mwanachama wa Simba na utaratibu unaanza juma ngapi? Jumatatu.
Katika hao 17 walishawahi kufika wote?
Nini?
Walishawahi kufika wote kwenye mkutano?
Watu wanafika. Na hapo hiyo 17 wanatangaza wao, kadi nyingi ujue zimeuliwa. Umeelewa? Yaani kuna ujanja ulifanyika, kadi nyingi ziliuliwa. Ndio akabakia watu wachache ndio wakawa wanaingia kwenye vikao vya kumake decision katika transformation.
Okay.
Lakini nowadays transformation ndio ishafika ending point. Kwa hiyo watu wote sasa watakuwa kila mtu anaruhusiwa kuwa mwanachama wa Simba. Hivi ninavyokuambia mimi kwangu pale Karume nina watu 450 ambao ni wana kadi za mashabiki wanahitaji kuwa wanachama wa Simba.
Kweli? Wanahitaji kuwa wanachama.
Simba.
Kwa hiyo Tanzania nzima let's say tumefikia 300,000 tu. Hebu nitafutie ukumbi unaweka wapi? Ikiwa Benjamin Mkapa pale ni 65,000 ndio umati ndio ule. Na ule ndio umewekwa kama ghorofa fulani. Hebu ulaze ule umati chini. Mnakaaje kufanya decision making? Yaani hawa wanatuletea mambo ya wakati demokrasi inaanza Ugiriki.
Kutoka hapa mnakaa mpaka.
Watu 400,000 wote mnakaa sehemu mnaanza kudiscuss. Mkitoka hapo maiti 60 70 zinaokotwa. Hamna decision making mtamake. Hata mwatumia tu. Decision making kufikia inakuwa ngumu.
Okay. Kwa maana hiyo sasa unataka kuniambia ile reaction ambayo wanachama wa Simba walikuwa nayo ile siku hawakuwa sahihi.
Hawakuwa sahihi. Ni ukosefu wa elimu.
Okay.
Kama wangekuwa na elimu ya kidemokrasia, sawa, wasingefanya hivyo vitu. Mfano tuchukulie Watanzania tuko wangapi? Tuko 61, si ndio? Lakini wabunge wako 395. Sasa tungetoka wote sasa 61 twende bungeni. Tukakae tuanze kufanya discussion. Tunge sheria mle ndani, sasa sijui kama ingekuwa inawezekana.
Okay.
Kwa hiyo ni elimu tu, watu walikosa elimu, lakini mwisho wa siku
Kwa mpaka sasa hivi mmeshakaa kupeana hiyo elimu kwa wale ambao waliochelewa.
ndio hii tunaendelea kuitoa watu wawe na wawe wana wengine ukishawapa elimu kama hiyo wanakuambia oh, unajifaa umesoma wewe nini. Sasa sijui yeye baba yake alistopishwa asimpeleke shule. Lakini kikubwa ni ukosefu wa elimu, kwa sababu Simba kama Simba haijakuwa limitation sasa kwamba wanachama mwisho wangapi.
Okay.
Kwa mfano kama Yanga sio ishafikia sasa hivi laki na hivi, mfano watu 170,000, ni ukumbi gani mnaenda kukaa? Hata Diamond Jubilee mtaenda kukaa wapi? Labda mpange vitu juu ya nani.
Yeah.
Anakwambia tutaenda kukaa Bunju. Ah, Bunju watu 200,000 pale Bunju mnakaa.
Kwenye uwanja wa Bunju pale.
Kwenye uwanja wa Bunju tutaweka viti uwanja wa Bunju.
Asubuhi.
Ah, hiyo discussion mnafanyaje?
Yaani hii knowledge ambayo GB anaitoa, si ndio? By professional ni mwalimu. Na ndio maana unaona
By professional Jimmy mwalimu.
ni mwalimu.
Kumbe ulikuwa unachukulia.
Umeelewa?
Nilikuwa sijui. Yeah, hongera.
Na ndio maana ukianza mwanzo katoa definition ya civics, ina maana kwamba anaelezea namna gani ambavyo utawala unavyokuwa. Lakini GB, before ya mkutano, siku moja kabla kulikuwa kuna mkutano wa wazee wa Simba ambao walikuwa wanalalamika, na malalamishi yao yalikuwa ni kwamba mwenyekiti wao ambaye anaenda kuwakilisha ambaye ni Murtaza Mangungu, kwa sababu huyo ndo anasimama kama pati ya wanachama, walikuwa wanalalamika kwamba hana nguvu kwenye baadhi ya maamuzi ya vitu vingi. Huu mkutano ambao mloka siku sio nyingi, unaamini kwamba baada ya hapa mwenyekiti ambaye anaenda kuwakilisha pale Murtaza Mangungu atakuwa na hiyo power ya maoni ambayo wenyewe mtakuwa mkiwasilisha pale kwake?
Power atakuwa nayo kutokana na vipengele vyote si visharekebishwa bwana. Kwa hiyo sasa hivi mwenyekiti wa nani wa upande wa wanachama nguvu itakuwa kubwa kama kawaida.
Itakuwa kubwa.
Okay.
Lakini unajua mimi kuna vitu vinanishangaza. Ile katiba ya kwanza kwani alipitisha nani?
Si nyinyi wenyewe?
Si wanachama wenyewe. Sasa imekuwaje? Au ndio ile kwa sababu ukiwa na njaa unakosa maamuzi ya busara?
No. Hapana, kwamba unataka kusema katiba inayotumika miaka ya 80 ndio iendelee mpaka leo. Vitu vinaenda vinabadilika. Ndio maana kila siku
Kwani sirekebisha miaka 4 nyuma tu hapo, kwani lini Yusta?
Ni kweli ndio, kwani
Juzi tu hapo. Sasa tatizo pilau na ngamia, biliani na ngamia ndio lilotuponya.
Unajua
Pointi yako ndo nadhani ndo pointi ya msingi zaidi, kwa sababu nakumbuka wakati anaingia Mo kaikuta Simba ambayo imekosa ubingwa misimu mitano. Yanga amechukua mara 4, Azam kachukua mara moja.
Mara moja.
Kwa hiyo kwa namna yote ile walikuwa wanahitaji kuweza kupata mafanikio, aidha kwa kunyonywa au kwa kupewa nini, kwa kupewa haki.
Yaani kivyovyote.
Okay.
Yaani kivyovyote watu walikuwa wako tayari, na ndo maana alieleza mambo mengi.
Whatever is like. Si kama Yanga.
Kwa mfano sasa hivi ikitokea leo hii, kwa mfano mwekezaji wa Yanga Ghalib Saidi akisema kwamba kwenye zile hisa labda ambazo watakazogawana labda itolee thamani ya Yanga kwenye hisa 49, thamani ya Yanga iwe ni bilioni 20. Sidhani kama kuna mwanachama yote wa Yanga ambaye anaweza akakubali.
Atapinga, hawezi kupinga.
No, atapinga kwa sababu ataona ni pesa ambayo ndogo na klabu ambayo ilipofikia sasa hivi. Lakini kwa kipindi kile ambacho Mo anasema thamani ya klabu ya Simba ni bilioni 20, nadhani sio tu kwa upande wa mashabiki wa Simba, nadhani mpaka vyombo vya habari tuliona ni uwekezaji ambao mkubwa
Ni mkubwa.
Ni bora, yani kama Simba unaiokoa.
zaidi kuwahi kufanyaje, kuwahi kutokea. Of which baada ya miaka hiyo minne leo tunaiona Yanga inaingia mkataba wa TV rights wa miaka 10 wa zaidi ya bilioni ngapi? 43. Kwa hiyo kwa kipindi kile walikuwa na kila haja ya kukubali hayo mabadiliko ambayo viongozi walikuwa wameenda kuyapeleka.
Ndio maana nasema vitu vinabadilika. Kwa hiyo vitu vinavyozidi kubadilika na nyinyi mnatakiwa muende na mabadiliko hayo.
Yeah.
Sema sasa
Yaani haimaanishi kwamba kwa sababu miaka 4 iliyopita mlikubaliana na kifungu fulani kutokana na hali ile, mnaenda mnabadilika, si mbaya.
mnabadilisha. Sema sasa Simba na Yanga zina tabia moja. Sio Simba tu. Hata Yanga alivyokosa hii miaka 4, kuna vitu vingi hapa vimepita, vimepitishwa kwa sababu ya shida na njaa.
Yeah.
Yaani baada ya kuona wenzao sasa washakaa vizuri, wao kunao sasa wanahitaji mafanikio.
Ya chap chap
Nao kuna vitu vingi vimepita. Kwa mfano kama hii mikataba long term contract zile zina effect kubwa sana zile kama umeenda shule.
sana.
Yeah.
Kwa mfano mkataba wa jezi sasa hivi unapozungumzia ni miaka 5, si ndio? Lakini thamani ya jezi angalia Yanga ilivyopanda, imetoka 27 imekuja 35, sasa hivi 50. Watu wanauzwa mpaka laki. Lakini Yanga mkataba uko pale pale 1300 kila jezi
Moja.
Jezi moja.
Kwa hiyo kama ingekuwa ni mwaka mmoja miwili, mnavumilia, mnakaa tena mezani kama Simba walivyokaa, wametoka kwa Vunja Bei, Vunja Bei kazingua. Sawa, Simba Insachi alizingua. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku kwa sababu mkataba ni mfupi, ni short term, watu wamekaa tena mezani, bwana wewe ustahili, anayestahili sasa ni huyu, watu wakachukua hela kubwa zaidi ya hili. Lakini kwa Yanga mkataba jezi miaka 5. Ukienda wale SportPesa miaka 5, ukienda Azam miaka 10. Lakini angalia wakati wanaingia hii mikataba Yanga ilikuwa na thamani gani? Thamani yake ilikuwa iko chini, brand ilikuwa iko low, lakini sasa hivi brand ime rise up.
Sasa hivi imepanda.
Ina maana Yanga sasa kama ingekuwa ni mikataba mifupi, sasa hivi Yanga angenufaika kwa sababu tayari asingechukua hela ile kutokana na brand yao imefanya nini?
Ingekuwa ameshaongeza tayari.
Ime rise up. Lakini hivi vote watu walikuwa wamefanya nini? Wanapitisha kwa sababu gani? Shida. Unapokuwa na shida siku zote, busara inakosekana.
Alikuwa unaona kama mkombozi.
Na kipindi hicho
Au swala lingine, engineer. Yaani kutoka huku kwenye 49 kwenda kukaa kwenye asilimia 51 kuwa rais. Umeona ile? Ile ni mbaya. Ile atakuja kumkumbuka GB. Ile mimi napiga kelele tangu hajaanza rais.
Sasa engineer sasa hivi yupo asimame pale kwa upande wa mwekezaji.
Hivi aliyemleta engineer pale ni nani?
Ni yeye mwenyewe.
CGSM. Na mikataba, ngoja.
Na yupo kwenye kazi zake, still anafanya.
Hakuna hata mkataba mmoja wa udhamini wa Yanga ambao hauna mahusiano na GSM. Kuanzia wale haya huyu Wizom. Umeelewa? Ukija huo mkataba wa nani, wa mkataba wa jezi, zote ni mali ya GSM. Yote ni business partner GSM.
Okay.
Na ndio maana inapita kirahisi, miaka 5 weka tu hapo. Utajibu nini wakati yeye ndo rais? Kwa nini mjinga kumtanguliza yule pale?
lakini
Lakini pesa zinaingia.
Ila hivi ngoja ngoja Yanga ipotee. Yaani pa Simba sikashachukua ngao, maana ile ndio kioo ile. Tumevuta na ubingwa kau. Robo finali hizo wanarudi nyumbani wao, sisi tunaendelea mbele. Wataongea wenyewe kwamba engineer watuzingua, wataongea wenyewe.
Hayo mahesabu unayoyapiga.
Mimi nakwambia.
GB, lakini hichi ambacho unachokigusia kwa upande wa Yanga, si ndio? Lakini kinashabiana pia na kwa upande wa Simba.
Ile sio Yanga. Ndio maana nikasema hizi timu zote Mbili.
Ni yale
Mbili.
Mimi huwa napenda nikiongea huku naongea na huku.
yale sasa hivi.
Kwani huku sisi sasa hivi tunaongea ukweli kwa sababu gani? Katiba kaka hii tumekaa wenyewe. Watu wanakuambia kabisa tucheleweshe, tunataka kwenda kula biliani ishapikwa na ngamia huko.
We.
Unaelewa bwana? Watu yaani mwanachama mwenzio, yaani wewe unahoji kitu cha msingi cha point, lakini mtu anakuambia achana na hiyo biashara unatuchelewesha wewe. Sisi tunataka tukale biliani na ngamia. Watu kweli kila kitu kama ndio, mwingine kasinzia kiinuka ndio. Jambo fulani hapa mwenyekiti wa bodi atoke kwenye 49 ndio. Tunaitikia mwisho wa siku. Ile katiba umlaumu kiongozi wote wa Simba ni wakulaumiwa ni wanachama, kwa sababu wanachama ndio walipitisha nini ile katiba.
Okay.
Hiyo katiba.
Sawa.
Ilitengenezwa ikaletwa, watu wakaisoma, rasimu zilipita kwenye matawi, lakini mwisho wa siku kwa sababu watu wana njaa, ukishakuwa na njaa unakuwa siku zote una maamuzi ya busara, kila kitu unakubali.
Sawa, tuongelee usajili GB. Mpaka sasa hivi Henock Inonga anatajwa kwa asilimia kubwa sana kuondoka ndani ya klabu ya Simba. Simu zinaita kwa upande wa Henock. Watu wanamhitaji huduma ya Henock tangu wamuone kwenye michuano ya AFCON.
Sio Enoki tu, mpaka huku Bacca, wale si Bacca wawili.
Ndio, sasa si ndo tunaanzia, yani tunaanzia kwa Inonga. Mbona unataka utupie mpira kwa wenzio?
Siku la doto.
Tunaanzia kwako. Mpaka sasa hivi Inonga na mkataba muda gani? Simba?
Miaka miwili imebaki.
Miaka miwili eh? Unanunulika vizuri kabisa huo. Yaani mimi nakwambia kwa hesabu pesa zinachangwa vizuri tu.
Walete hela tu. Walete hela.
Nafasi ya Inonga ndani ya kikosi cha Simba. Mpo tayari kumwachia?
Simba kwa kawaida ili uweze kupata wachezaji bora, uendelee kupata wachezaji bora, usiwe mchoyo wa kuachia wachezaji. Kwa sababu wachezaji mwisho wa siku wanahitaji kusonga wapi? Mbele. Wakaangalia maisha mengine na changamoto zingine. Lakini ukisema uwe mtu wa kuzuia zuia sana, unakuta wachezaji wanasoma ile tabia ya nini ya timu. Akishagundua hivyo, huwa wachezaji wenye umri mdogo walikuja kwenye timu yako inakuwa ngumu. Na ndio maana nowadays unaikuta Simba wachezaji wadogo wadogo kina Sako, Kanuti, Banda, watoto wanafanya nini? Sio huku, hata wale wa Yanga wanatamani sana kuja huku, wanajua huku wakija wangeuzwa. Faisal saizi angekuwa Simba tushauza.
Mngekuwa mshamuuza?
Tushamuuza.
Okay.
Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama kuna watu wanamhitaji Inonga na kashaonyesha, mwache mtoto aende.
Yote heri. Nafasi yake inakuwa covered na nani pale? Maana ukimtoa maana ukisema umtoe sasa hivi wenzetu wanaompambania
Wachezaji wako wengi barani Afrika. Hiyo tetesi ni dirisha kubwa. Hiyo dirisha kubwa.
No, Farabati ndani ya masaa 42 wanamhitaji.
Farabati wametajwa pia.
Wanamhitaji.
48.
48.
Wamchukue, dirisha sishafungwa.
Kwao wamebakia na siku hizi
Mbili.
Siku mbili.
2 mpaka dirisha ifungwe.
Huku kwetu tayari.
Siku tushafunga, hatuwezi kuwa hapa.
Sisi huku tushafunga.
Kwa sasa hatuwezi kuwa hapa.
Kwa sasa hamwezi kuwa hapa mpaka dirisha kubwa.
Hatuwezi kuwa hapa. Ingawa yule Kaze yule anaweza akatoa kitu asilimia hata 40, 55, 60 ya Inonga, lakini Inonga atabakia kwa Inonga. Inonga sio mchezo. Yaani labda wale waje dirisha kubwa, lakini dirisha dogo sisi tushafunga dirisha. Ina maana tukimtoa Inonga sisi hakuna mtu wa kufanya nini, wa kufanya replacement.
Kaukaa pale.
Umtegemee Kennedy Juma na nani? Na Kaze.
Na kazi.
Hawaaminiki.
Sio kuaminika, uzoefu, experience matter.
Okay.
Uwezi. Inonga shughuli nyingine, wewe kumweka mtu wa mtu, kuna beki wa Belgium pale anakaa nje. Wewe unafikiri mchezo hiyo mali nyingine hiyo.
Lakini pia GB kuna utofauti wa Henock Inonga akiwa DR Congo na utofauti wa Inonga akiwa Simba.
Simba.
Wa DR Congo anaonekana yuko serious sana kazi yake. Kwa nini huku anaonekana ni aina ya wachezaji ambao mara nyingi hata mashabiki wamekuwa wakilalamika utoto mwingi?
Unajua nchi yetu hii, nchi yetu propaganda ni nyingi. Unajua propaganda ndo zinasababisha kama kuwa devalue wachezaji wa nini? Wa Simba.
Yeah.
Sio Inonga tu, hata Ngoma si anazungumziwa kawaida. Lakini ukienda Morocco wapi wapi ukizungumzia mchezaji wa Simba wanazungumziwa ile kiuhalisia. Umeelewa? Lakini Inonga hata kwenye mechi za kimataifa hapo, kwenye ligi kweli anakuwa na mzaa, lakini akishakuja kwenye mechi za kimataifa anakuwa serious, na ndio maana umeona huko kwenye ligi tumeruhusu goli takriban 12, lakini kule tumeruhusu goli hizi 2.
Goli mbili.
Lakini upande wa jirani huko karuhusu 5. Umeelewa? Kwa hiyo ndio unakuta wachezaji wa Simba wanapoenda kimataifa wana mpira wao, wakija huko wana mpira wao. Huku sisi tunakuja kucheza na viswala. Sasa Simba anapomwinda swala siku zote huwa kucha anazitoa kidogo na akili kidogo.
Hii kauli ushaio.
Lakini anapomwinda nyati huwa kucha zinatoka zote na akili na nguvu kila kitu.
Kwa huku anapokuta wachezaji kama kina Yao, kina Pacome
Huko viswala. Vidogo vidogo vina Pacome, vijipu uchungu vidogo vidogo.
Ulimtaja na Bacca hapo. Maombi yako ni auzwe pia.
Bacca
Bacca, Diarra pia.
kwa faida ya taifa.
Bacca kuondoka lazima aondoke. Bacca Yanga wanatakiwa watumie hela nyingi. Bacca na Diarra anaweza akabaki kwa sababu ya kimo chake.
Lakini juzi wamempa mkataba wa miaka 4 pia.
Hiyo sio tatizo, si ndio hela, watu wanakuja kuweka hela.
Bwana, kuna watu wana hela, watu wangapi? Wewe umeona yule nani Mamelodi Sundowns? Yule mwamba alomchukua yule kiungo nani?
Bilioni 6.
Bilioni 6.2.
Dirisha kubwa naye au dirisha hili ile dogo?
Dirisha dogo hili.
Sasa mbona kwa Inonga dirisha dogo umekataa?
Sasa huku si hatuwezi kutoa kwa sasa. Dirisha lishafuka. Replacement
Unajua JB? Unajua JB?
Tutawapa masharti. Kwani sisi tulimsajiliki Moses Phiri, umesahau?
Nakumbuka.
Tulimsajili Moses Phiri dirisha dogo, lakini masharti tuliopewa mtamtumia, tutakuleteni dirisha kubwa. Si kama sasa hivi tumemsajili Meziano. Lakini tumeambiwa atakuja dirisha kubwa. Tumemnunua Usman yule. Kule alipelekwa kwa mkopo wa mwaka mmoja. Lakini wale kule wamegoma kumtoa nani? Meziano, anakuambia tunamaliza naye msimu kwa sababu ni mwaka mmoja. Tumemsajili Eric Bonasu. Lakini tumeambiwa mpaka dirisha kubwa ndo ataruhusiwa aje. Kwa hiyo mkataba wa awali tumemalizana nao. Ndo wachezaji ambao walikuwa wanahitaji nani? Mr. Benchika.
Okay.
GB, umemwona Aishi Manula kwenye AFCON?
Lakini tushauza yule, na dirisha kubwa ameondoka.
Ni
Anarudi Azam.
Kweli? Kwa nini?
Kuna business exchange. Dirisha kubwa Faisal anakuja huku, Manula anaondoka anaenda Azam.
Ina faida?
Ina faida.
Faida yake ni ipi?
Huwezi ukafungwa goli 5 Simba na Yanga afu uendelee kuwepo tu kwenye Simba na Yanga. Hicho kitu hakipo.
Hajakushawishi chochote kwenye michuano ya AFCON?
Yaani hata kwani Manula ni mbovu?
Hapana.
Mpaka anafungwa goli 5 Manula kiwango chake kiko pale pale. Na anajua kiwango chake kiko pale. Kwani zile goli 5 kafungwa yeye?
Kafungwa nani?
Wanajua wenyewe.
Okay.
Kafungwa nani hapo?
Wanajua wenyewe.
Kwa hiyo Manula ni Manula yule yule bado.
Manula ni yule yule. Kiwango cha Manula hakijashuka.
Hajawahi kushuka kiwango.
Umeelewa eh? Na ukitaka kujua kiwango cha Manula hakijashuka nenda kamuulize Mwamnyeto. Ndio anajua kiwango cha Manula kiko vipi.
Sasa
Kama kwa Mwamnyeto, saizi Mwamnyeto tulikuwa tunampiga na mawe, tunamsubiri ripoti na mawe. Lakini Manula akasema haiwezekani swaiba wangu, maswaiba wale. Haiwezekani swaiba wangu akazalilika.
okay.
Manula akaenda akafanya saving.
Kwa hiyo ni nani anayeruhusu ili deal exchange ya Azam na Simba?
Nani?
Ya Manula kwenda Azam na Faisal kuja. Nani yupo katikati?
Itafanyika tu. Kwa sababu wao wana shida nani? Wana shida golikipa. Wanahangaika sasa hivi msimu wa 4. Tangu amtoe Manula ujue walibahatisha kwa Zaki Abalola, alivyoondoka Abalola mpaka leo.
Wana struggle.
Lakini mimi kiushauri, ili Manula akae kwenye ubora wake anatakiwa arudi Azam, asikae Simba.
Arudi Azam. Lakini
Kwani hajarudi kwenye ubora wake au kurudi kwenye ubora upi ambao unausema?
Apate namba. Sasa hivi wewe mwana Simba gani ambaye anaweza akakaa muamini Manula?
Huwezi wewe kumweka Manula pale.
Yaani mimi yule pale 2% simwamini Manula tena.
kwenye mia.
Yaani Manula kurudi kwenye kichwa changu kama golikipa bora Simba, hiyo never. Yaani hiyo naongea.
Lakini
Na hata kama ataaminiwa na kocha akae golini, lakini kwa mimi nishamalizana naye.
GB hapa wakati tunaanza kipindi ulizungumza kwamba siku Simba wakiwa wanacheza pale Complex, Azam waga wanafanya mazoezi saa 5 asubuhi. Inaonekana hakuna maelewano mazuri kati ya uongozi wa Azam pamoja na uongozi wa Simba kwa siku za hivi karibuni. Unahisi hichi ambacho unachokizungumza kinaweza kwenda kutokea? Kwa sababu kama tu kwa issue tu za uwanjani bado mwenyewe mnafanywa fitina. Wakati kwenye mechi ya Singida dhidi ya Future ya kombe la shirikisho, inasemekana Singida walipewa uwanja mpaka saa 8 usiku walikuwepo pale. Lakini nyie makomando walizuiliwa ile usiku kulinda uwanja, na asubuhi ile pia Azam wakaenda kufanya mazoezi.
Simba wamekataliwa. Walizuiliwa, hawakuingia, wanafanya mazoezi.
Unaamini katika hichi mnaweza kukaa na viongozi wa Azam chini kwa ajili ya deal la Faisal
Hawasi ndo wana shida. Wao ndo wana shida na Manula. Si hatuna shida na Faisal. Wao ndo wana shida na nani? Na Manula.
na Manula?
Umeelewa eh? Wao ndo wana shida na Manula. Na sio viongozi wote wa Azam ambao wanaichukia Simba.
Kwa hiyo
Waloshika makali ndo
Hao walioshika makali ndo na, umeelewa?
wana chuki na Simba.
Lakini mwisho wa siku time will tell.
Okay.
Lakini kwa Manula kwenda Azam anarudi si nyumbani kwao bwana. Tutamkataza mtoto kurudi kwao.
Hivi
Lakini nasikia nyie ndo mlimuomba, lakini
Sisi tuna Ayubu la Gledi, tuna Sali Al Salim. Umeelewa?
ulitazama mechi?
Golikipa ambaye mpaka sasa hivi hajafungwa goli na Yanga, Ali Salim. Sasa wewe mkubwa mzima unaenda kufungwa goli 5. Mtoto yule mpaka leo hii hajafungwa. Kashacheza dabi mbili, mbili bila, bila bila. Na anadaka penalti 3. Wewe mkubwa mzima ni kipa tunakutegemea Tanzania wani unatua 5. Ame ile haifutiki kwenye kichwa changu. Yaani Manula hiyo wajue kabisa GB 64 na Manula ni vitu viwili tofauti. Yaani hata kama ataaminiwa na kocha, bwana huyu anakaa hapa. Inawezekana siku hiyo kama niko taifa, kikosi kinatoka Manula namba 1, mimi natoka.
Kwa hiyo Benchika leo hii atakavyorudi akaanza kumtumia Manula kwenye mechi zake hii.
Nakwambia hiyo mechi akikaa pale mimi natoka.
5 zile mimi mpaka leo la sina. Mimi nimekula chipsi 5, supu 5, chapati 5, pleti za pilau 5, soda 5, maji matano.
Mpaka ukakimbia.
Mpaka hela napoa 10,000 10,000 5. Alafu leo kidogo kwenye 50,000 hapa nilipata raha, lakini vyakula vile awe ile katuzalilisha. Ile ni dharau.
Kwa hiyo kwenye nini ile Mzizima Dabi, ni Mzizima?
Mzizima ya.
Still mnaenda na Ayubu
Ayubu au Abeli, sio makipa bora.
Huyo ni wewe.
Yaani makipa bora wote wako Simba.
Huyo ni wewe lakini sio Benchika.
Nani?
Nasema huyo ni wewe.
Sasa hata kama Benchika wewe kuna mwalimu ambaye ana akili, wewe unaona kabisa golikipa ni goli ya ajabu ajabu anafungwa.
Lakini GB before ya dabi nakumbuka ulikuja hapa. Ukasema ulikuwa na conversation na Masia na kocha Robertinho, si ndio? Ulituambia kwamba kwenye kikosi cha Robertinho golini hakuwepo Aishi Manula.
Hakuwepo, alikuwa alisalimu.
Sawa. Lakini siku ya mechi upo uwanjani ukashangaa ukamwona Aishi Manula yupo.
Manula.
Alafu anafanyishwa mazoezi ya kukaa golini.
Kwa hiyo inawezekana wewe ukawa umhitaji Manula, lakini kwenye mpango kazi wa mwalimu
Lakini wa mwalimu
Sio mwalimu.
akawa ni chaguo namba 1.
akamhitaji
Umesikia? Sio mwalimu. Yaani ile mechi siku ile mpaka Manula anadaka, wala sio mpango wa mwalimu.
ni nani?
Hakuna mwalimu ambaye akili hana. Yaani mwalimu mwenye akili timamu by professional. Golikipa katoka kukaa miezi 7 injury.
Miezi 7.
Anatoka tena injury yenyewe upasuaji.
Sawa.
Kafanywa upasuaji miezi 7. Golikipa bora angekuwa mchezaji mwingine. Miezi 7 golikipa.
Sasa umeona hicho unachokisema JB?
Unaenda unampa mechi kubwa afu dabi. Ah wewe.
JB, unaona hicho unachokisema? Na wewe unaamini atakuwepo kocha mwenye akili timamu ambaye ameiona performance ya hali ya juu ya Manula kwenye michuano ya AFCON, performance ambayo alionyesha, alafu bado akaopti kumwacha nje mchezaji wa aina hiyo.
Ya Manula.
Sasa hivi kwa mpaka tunaenda kwenye AFCON, na maana Manula alishapata mazoezi ya kutosha, akashapata game experience nyingi, kachezeshwa mechi nyingi, ndio unakuta amerudi katika ile hali yake. Mimi sikusema kama Manula ni mbaya, isipokuwa yeye kitendo cha kuushinikiza uongozi, sawa, kwamba lazima ile mechi adake, asipodaka anavunja mkataba.
Adake.
Ina maana kuna kitu alikuwa amekipanga. Umeelewa? Kwa nini ushinikizo? Wewe unajua kabisa ni principles za mpira, ethics za mpira zinasemaje? Golikipa miezi 7 alafu umetoka kufanyiwa upasuaji na unajua kabisa wewe unatakiwa utanue mbavu, ufanye nini, uruke, ubwagike. Alafu wewe unakubali kabisa umefanyiwa operation, unaenda kukubali kwa yaani hata kama ndio mfano asingeshinikiza yeye kama yeye by professional, unakataa, unaambia mwalimu, mimi ndo kwanza naanza mazoezi sasa hivi na wiki 2 3.
Kwa hiyo mimi
Kwa hiyo
Mechi kubwa, mpeni mtoto wa daki.
GB hapo nataka kutuambia kwamba uongozi pia kwa yale maneno ambayo yalikuwa yanazungumzika kwamba hawana kauli kwa baadhi ya senior katika upande wa kikosi cha Simba.
Hicho ni kikubwa. Yaani hiyo ni automatic.
Mpaka sasa hivi.
Na hata kwa huyu nani Chama huyu.
Mpaka sasa hivi.
Yaani mimi wachezaji ambao siko lazi nao Simba ni Chama na nani? Na Manula.
Na Manula. Basi.
Na taarifa yake jana umeiona pia.
Nimeiona, sio amemsamehe, sijui kama kaomba msamaha au sijui.
Pale nani aliomba msamaha? Chama au viongozi?
Hilo mimi ndo sijalijua.
Viongozi ndio waombe msamaha tena.
Kwa sababu kuna mmoja inawezekana akatema bungo pale.
Yaani pale kuna mmoja lazima alishuka.
Inawezekana yaani kiongozi sio kwamba ile mpaka aseme jamani, yaani ile kitendo cha kumwacha tu kwamba mtu kafanya kosa alafu unamsamehe, yaani without yeye kukuomba nini, kwa apologize.
Kukuomba msamaha.
Hapo ni sawa sana wewe umeomba msamaha.
Na hivi juzi tu Chama
Kwa sababu yule alitakiwa kabla ya kikao, alitakiwa Chama wakati hivi issue yote inaendelea, wewe ushawahi kumwona Chama labda akaitisha waandishi wa habari akaomba msamaha aina yoyote?
Hawezi.
Hapana.
Haiwezekani. Hawezi, si mpaka nani?
Hawezi vipi sasa?
Yule yupo chini ya Simba.
Sikafanya kosa, uongozi umetuambiaje? Chama amefanya nini?
Amefanya kosa. Utovu wa nidhamu.
Utovu wa nidhamu. Kwa hiyo kama kafanya utovu wa nidhamu, alitakiwa Chama ndo aanze kufanya nini?
Sio kwetu, kwa wao, kwa viongozi, sio kuja public.
Kuomba. Lakini
Public vipi? Unapowakosea viongozi usimwakosea. Kwani viongozi wamewekwa na nani?
Yani kama Chama kuomba msamaha public ilitakiwa ipangwe na Simba. Yaani Chama pamoja na Simba wakubaliane, jamani twende tukaombe radhi mbele ya umma, ndio atakuja. Lakini Chama hawezi akakuja.
Yaani wewe ukosea afu hivi ngoja wewe mkosee mzazi wako afu mpaka watu waje ndio wakupangie bwana muombe msamaha mzazi wako.
Sasa mimi niende nikamwombe mzazi msamaha kwa watu badala ya kwenda kwake yeye kwanza. Nikishaenda kwake yeye tushasameheana mimi na mzazi wangu ndo tunakubaliana. Kuna haja ya kulipeleka hili mbele za watu?
Lipo. Haya twende. Kama hakuna haja tubaki nayo ndani.
Kwa kauli aliyojua Chama wakati uko AFCON, kuna kauli ya kuomba msamaha kwa viongozi pale?
Hapana.
Hapana.
Na nilitaka nikuulize kitu kimoja.
Umeiona ile clip
Na nataka nikuulize GB kitu kimoja.
pale? Hamna mchezaji bwana, atuache bwana.
Umesikia GB? Kauli ya Simba kusema kwamba wa Chama kaomba msamaha, binafsi inanitia ukakasi kwa sababu kwenye kipindi cha dabi pia miongoni mwa wachezaji ambao waliwekwa kwenye kitengo cha uchunguzi Chama alikuwepo. Sawa. Baadaye klabu ikaja ikasema kwamba imewasamehe na imewapa onyo kali.
Na mpaka sasa hivi hawajatuambia.
Mara hii tena mara ya pili Chama yupo kwenye hicho hicho kipengele na klabu imetoa ufafanuzi. Lakini pia interview ya juzi ambayo Chama kaifanya,
Na Global TV ilikuwa kule wapi? Ivory Coast.
ambayo anaenda kuifanya kule Ivory Coast, ni kwamba vile miongoni mwa vitu ambavyo vilivyosababisha Chama kusimamishwa ni uchelewaji wa kambini, sawa. Sometimes akaambiwa kambini labda atakuwa saa 2 kamili usiku wote tu tumeingia, yeye anaingia muda ambao tofauti ambao anaotaka yeye.
Na anaotaka yeye
Lakini kwenye ile interview miongoni mwa vitu ambavyo havipendi kuvisikia ni kukaa kambini kwa muda mrefu.
ni kukaa kempu kwa muda mrefu.
Sasa leo hii viongozi wanapokuja kwamba Chama kaomba msamaha, unahisi kwamba kuna uhalisia katika hicho?
Uhalisia haupo. Kwa kauli alizoongea, yani alizoongea kwenye ile speech niliyoiangalia ile na Global TV wale wakati uko AFCON kule na timu yake ya Zambia. Yaani unaona kwamba Chama haihitaji Simba. Umeelewa eh? Ila Simba tuna force kumhitaji nani? Chama.
Chama
Unajua Mwafrika ni mtu anasahau fadhila muda mchache sana. Kasahau alikujaje, alikuja vipi, timu imemweka katika level gani mpaka wewe ulikuwa Power Dynamo, ulikuwa kwenu huko Kozame, nani alikuwa anakujua?
imembrand
Lakini watu wamekutoa huko wamekuleta hapa, umewekwa fresh, unajulikana sasa hivi, unaona bwana?
Na yeye kuna sehemu ambapo bwana
Kina Lobby Fashion si nani wanakujua sasa hivi, basi ndio unajiona ile kama umemaliza.
usiseme tu ni yeye Simba ndio imemtoa huko Power Dynamo. Na yeye kuna sehemu ambayo Simba aliitoa.
kaivusha
Ipo. Yaani hilo hata
Kaiweka kwa nini? Kaivusha kwa nini? Sio kwa tunamlipa?
si mlikuwa mnamtegemea. Ndio maana mpaka leo yupo kwa sababu ya nini?
Tunamlipa. Ngoja kwanza.
Kwa sababu ya performance yake.
Kama angekuwa afanye hivyo vitu angekaje hapa misimu minne?
Mimi nakwambia wewe, kama Chama angekuwa perform, kama Chama angekuwa haipi faida Simba, unadhani misimu minne angekuwepo?
Wamepita ngapi?
Unadhani wangeenda kumrudisha kutoka Berkane au angewasumbua hivi leo?
Hujanielewa. Sisi kwani kati ya sisi na Chama anayemlipa mwenzie nani?
Simba
Kwa hiyo yeye anastahili aipe nini Simba?
performance
Ile hela tunayomlipa ya nini?
ni ya kuwapa kile ambacho anakitoa.
Sasa kwa hiyo sisi ametupa haki yetu. Sisi hajatupa bonus wala zawadi. We going to pay him, he going to play for us. Umeelewa? Sisi tunamlipa, anatakiwa acheze. Tunamlipa kwa kazi ya kucheza mpira au tumemlipa kwa kuja kucheza dance huko? Tumemlipa ili acheze mpira. Katupa haki yetu, haki ya msingi. Haya, ukichukulia ile mechi na Nkana kwamba lile goli alofunga na kisigino ndio yeye kaipeleka timu makundi.
Sigino.
Na ile penalti alosababisha nani, alosababisha Kichuya kule. Tungefungwa 2-0 kule, ile goli lake lingekuwa na kazi gani? Au Niyonzima kwa mfano, au Dilunga asingempa assist.
Yeah.
Wakumbwa ni Dilunga. Dilunga ndo kaacha mtu wa kwanza, kaacha mtu wa pili, mtu wa tatu, kaingia mpaka kwenye box, kaenda impossible, ndo anampitishia Chama. Yeye kagusa tu hivi. Sasa yaani wewe msifie Chama, wacha kumsifia Dilunga. Na wale haya Kagera nani Mkude aliyofunga goli la kwanza kuturudisha mchezoni, si walitangulia
Ya 18.
mita 28. Yaani mimi mpaka leo Mkude mwenzi hata aje kuja barazani kwangu nikikumbuka lile goli namsamehe. Unafanya masiala ni. Ile mechi unaona ngeo ni Nabi huyo anakuja kutuharibia timu.
Anaweza akasainiwa sasa hivi, alafu akaja nani?
Jana umesikia Justa?
Ila kwa kumnusu dirisha kubwa.
Akaja baadaye.
Tatizo ambalo lilikuwepo kwamba kila mmoja ana machaguo yake, si ndio? Nabi anapendezwa zaidi kufanya kazi na Ibrahim Bacca kwa sababu tayari kashafanya naye kazi, lakini kwa upande wa Henock Inonga alikuwa anakutana naye tu kwenye mechi muhimu, kwenye mechi za Simba na Yanga, lakini uongozi ndo umeonyesha nia toka muda mrefu, ulikuwa na mazungumzo na Henock Inonga, na kikubwa chenye ambacho walichomwambia kocha ni kwamba wanataka kumsajili Inonga kwa sababu cha kwanza anaongea lugha ya Kifaransa, kitu ambacho kitakuwa ni simple kufanya mawasiliano na hao wenzake. Ukiangalia Ibrahim Bacca sio mtaalamu sana kwenye upande wa lugha ya Kifaransa. Kwa hiyo inawezekana pia ni miongoni mwa sababu ambazo zimemfanya pia Nabi, of course pendeleo lake ni Ibrahim Bacca, lakini uongozi Kwa asilimia kubwa umeweka nguvu kubwa kwa upande wa Henock Inonga.
Henock Inonga, okay.
Na jana pia wakati tupo kwenye kipindi uliangalia kwenye Insta story ya Henock Inonga, kuna posti ambayo aliriposti ilikuwa ya kutoka FAR Rabat.
Ya fan page ya FAR Rabat.
Kwa hata wao wenyewe washaanza kuanikiza tayari.
Okay. Umesikia? Umesikia?
Hilo swala kujua Kifaransa, mimi ninachojua mpira hauna lugha.
Aya, sawa.
Labda kama wanataka kufungua darasa la Kifaransa.
Sawa, sawa.
Lakini hapo mimi naona wameangalia uwezo. Enoki sio beki wa kawaida.
Sawa. Wewe ulikuwa unashabikia timu gani AFCON?
AFCON
Au unashabikia timu gani AFCON?
mimi bwana ni Ivory Coast.
Wewe ni mwa Ivory Coast.
Mimi ni Ivory Coast.
Kweli? Msenegali huyo hapo bwana. Jana kajitapa sana hapa.
Ana lolote. Ajitape.
We! Na ndugu yake Lei.
Yaani kwa mtu aliyesoma psychology huwezi ukawapa jana matokeo Senegal.
Kwa nini?
Yaani sio kwamba tunaishangilia Senegal kwa sababu walikuwa wanacheza jana, na ndio timu ambazo kwangu mimi binafsi nimeichagua kwenye hii michuano
Psychology huwezi. Kwamba
Kwenye michuano, yani kuisupport tangu inaanza.
ya AFCON, ya kuisupport tangu inaanza. Lakini jana walichoenda kwenda kukutana nacho nadhani kilikuwa ni kitu tofauti zaidi.
sema wale wamehukumiwa na history ya AFCON.
Yeah.
Tangu mara ya mwisho 2008 hakuna bingwa yoyote aliyechukua ubingwa afu akafuzu 16 bora tena.
Yeah.
Umeelewa? Yaani ndio inaonyesha hivyo. Mtu wa mwisho ni Egypt.
Okay.
Ndio alifanya back to back. Lakini ukishachukua, lakini hata ile ukiangalia hata kisaikolojia, ndio maana nakwambia mtu aliyosoma saikolojia huwezi ukampa Senegal jana. Kwa sababu kisaikolojia wale sio washachukua, wanakuja wana relax, hawezi wakaja na nguvu ile ile. Alafu wale Ivory Coast kitendo mechi ya mwisho walichofanywa wale goli 4 zile, kitendo walichofanywa na mashabiki wao na serikali yao, wale wachezaji lazima wawake.
Wakawaka. Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo kisaikolojia wale moral walikuwa wako juu.
Sawa. Walikuwa wako juu. Okay, sawa. Lakini leo pia ni Mali na Burkina Faso, eh? Nani arudi nyumbani hapo? Tuna Diarra na tuna Aziz Ki.
Hapo Aziz Ki ndo anakuwa arudi.
Saa 2 usiku leo.
Diarra aendelee kubaki huko huko.
Kwa nini?
Sisi tuna jambo letu huku. Unajua mpaka finali atafika.
Mpaka finali anafika.
Afike finali ili huko Yanga washacheza mechi 3-4 huko.
Kama za kwetu.
Akae Metacha Mnata kashaharibu haribu ndo Diarra arudi.
Kasharibu haribu. Na Metacha si unajua ni mtu wa kususa.
Metacha kawii.
Sawa, lakini Morocco na Afrika Kusini leo pia majira ya saa 5 usiku ndizo timu ambazo zitaingia dimbani kwenye michuano ya AFCON. Na hizi mechi ambazo tunaizungumza hapa sasa hivi, ina maana unaweza na wewe kuendelea kuweka mkeka wako kwenye PMBet. Bashiri kwa umakini na kwa usahihi ili uhakikishe siku inavyoisha, basi huo umejikusanyia alama kadhaa kwenye ile leaderboard ya Royal Sports. Lakini vile vile promotion nyingine ambayo inaendelea sasa hivi ni ya Royal Win, ambapo zawadi zinaendelea kutoka. Juzi tu tunazungumza kuna mtu ameshinda Toyota Harrier, yani juzi baada ya jana, alafu Jumapili yani tunaizungumza hapa kuna mtu ameshinda Harrier.
Juzi.
Kwa hiyo wewe endelea kucheza zaidi kwa sababu bado zipo Harrier nyingine, bado zipo X-Trail, lakini pesa pia na zenyewe pia zinaendelea kutoka kila siku kwenye promotion ya Royal Win. Utakavyocheza mchezo wote ule wa kasino ukianzia na shilingi 500 tu, basi unaingia wewe moja kwa moja kwenye hii draw ambazo unashindania hii zawadi. GB, mimi nikushukuru sana kwa wakati wako leo.
Thanks a lot. Unaona mpanani hapo Morocco na South Africa?
Morocco na South Africa. Morocco, mimi naenda na South Africa.
Tuko pamoja.
Mimi kwenye hizo timu mbili hizo nitampa South Africa, afu mechi ya pili nitampa nani?
Mali.
Nitampa Mali.
Okay. Sawa.
Sababu wao wamekutana mechi takriban 5. Mechi za mtoano 4. Kwenye makundi wamekutana mechi 1. South Africa kashinda 2, Morocco kashinda 2, sare 1.
Kasheshe.
Kwa hiyo hiyo dabi.
Wamelevo.
Na South Africa anasumbua sana timu za Kiarabu. Hata Egypt wakikutana na South Africa wakina.
Haya, GB, tunakupataje kwenye mitandao?
Kama kawaida GB 64 and official underscore GB 64.
Official GB 64. Juma Shabani.
Juma underscore Shaban 95.
Sawa, mimi pia utanipata kwa M Justa Julius, pia tunapatikana kwa PMTV TZ. Sisi tutakutana tena hapa kesho kwa niaba ya Madam Sauda, Sauda wa nguvu kabisa. Ametisha sana leo hii, afu sisi tutakutana tena.
Umesahau kama Yanga anacheza leo.
Yanga tutazungumza tu. Kesho nao ni siku, alafu tutazungumza tena hapa kwenye Sports Gear. Bye.